Wewe.
Tulikuwa we na neno lako halikufanya makosa, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwepo na neno lako halikufanya makosa, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, nimerudi tena. Yesu, Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Oh Bwana, Bwana, nimerudi tena.
Amen.
Yesu, Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wewe Bwana, Bwana,
Amen. Amen.
Yesu,
Hallelujah.
nakushukuru.
Unajua
Wengine sijui.
huwezi kujua alichokifanya Mungu juu ya kijana huyu. Amen. Stop kidogo. Kwa mara ya kwanza naona mtu analetwa na maaskari. Yaani maaskari ya Field Force.
For the first time he was brought in by police.
Ndio aliyekuja naye huyu kijana.
They're the one who brought this.
Lakini nikatamka neno kwamba siku moja atakuja mahali hapa amepulizia perfume, amevaa vizuri, hajafungwa kamba, ni kijana moja mzuri, handsome boy, amevaa miwani na yote yametimia.
And he said that one day he will come here being perfumed, dressed well, will not be tied by ropes again, and he's a handsome boy, put on glasses, and today everything has come to place.
Uliyekusudia George yaharibike, umeshachelewa sana.
Whoever wanted George is late.
George ajaye
The next George that is coming, he will be living in a flat.
atakuwa anaishi kwenye gorofa. Ndo huyu sasa ameanza kuwa.
And that is who he is today.
Familia karibu mahali hapa. Panda madhabahuni familia.
The family come.
Karibu sana. Ayo wapi? Amo wapi eh? Huyo ndio Mungu tunayemtumikia.
This is the God that we serve.
Kashafanya ya kwake.
God has done his things.
Ningemuona wakati anakuja hapa.
Whoever saw him the first time that he came,
Siku ile nilihubiri kwa shida sana hapa.
he preached with difficulty.
Kila nikitoa neno amepiga samasoti huko madhabahuni huko tunahubiri pamoja. Mnakumbuka mliokuwepo wangapi mlikuwepo wakati analetwa? Sawa, Mungu anafanya.
God does.
Neno lake lina tabia ya kutimia.
His word, it has a time to come.
Lina tabia ya kufanyaje?
His word must pass.
Ya kutimia. Dada, neno moja tu, maana hatuna mambo mengi, si tunalo neno, hatunaga maneno.
Just one word.
Neno moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sijui niseme nini, lakini napenda nitoe shukrani kwa madhabahu hii.
Ndio. Ndio.
Tumekuwa tumeona akitenda.
Ndio.
Tulikuja mahali hapa, mama yake George ambaye ndo huyu hapa amekuwa akiabudu hapa, lakini mimi nilishawahi kufika, lakini nimekuja zaidi baada ya George kupata shida na tulimleta mahali hapa akiwa anaumwa, maombi yakafanyika, lakini tunamshukuru Mungu, Prophet pia aliwaomba watu waliokuwa madhabahuni hapa pia waendelee kutuombea hata wanapokuwa nyumbani.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Lakini tunashukuru kwa sababu hata baada ya kutoka hapa George, Prophet alionyesha ushirikiano.
Ndio, ndio.
Alikuwa anatupigia simu kila wakati, alikuwa usiku anatuambia tunaunganisha simu, tunaomba pamoja usiku pasipo kuchoka.
Oh. Oh.
Tunaomba tuseme asante mbele ya madhabahu hii. Na si kwa George tu, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kufunguliwa katika maisha yetu tangu tuanze kuabudu hapa.
Wow. Oh.
Tunaendelea vizuri na Mungu ni mwema.
Ndio. Mbona unaongea vizuri kama mtangazaji? Wewe ni mtangazaji eh?
Ndio.
Oh, wa redio gani?
Nipo Dira FM.
Dira FM.
Ndio.
Tuwapigie makofi Dira FM. Maana naona sauti imechuja. Amina.
Na nasema asante.
Yaani utafikia anakulaga asali. Oh, karibu sana. Ndio.
Nasema asante. Nilitamani George azungumze, lakini madaktari walitoa ushauri kwa sasa tuwe tunamsikiliza asiseme sana.
Ndio. Atulie kwanza.
Wakati mwingine tutampa nafasi, naomba mtuelewe.
Sawa kabisa. Ndio, ndio. Amina, amina.
Amina.
Barikiwe sana George. Mungu akubariki sana. Mama George, Mungu abariki sana. Huyo ndio Mungu unayemwabudu. Hajawahi kufeli. Sawa?
Ameshafanya hicho kitu mpaka nikamwambia nenda kwa madaktari wa cheki na afya yake. Twende vyote kiroho na kimwili, maana tuko duniani. Amina. Mungu akubariki sana. Utazidi kuwa mzuri. Unaona anapendeza eh? Ili shati hakuna mwenye nalo madhabahuni. Uongo kweli? Sifa ya George hiyo. Mtu wa pekee. Yaani nguo hii uipati kawaida hii. Kama haijatoka Uturuki basi imetoka Marekani huko. Amen. Mbarikiwe sana. Tupige picha ya ukumbusho. Chips. Mnanicheka eh? Okay, sawa.